Halmashauri ya wilaya Kilwa mkoani Lindi imepanda miti 500 katika chanzo cha maji katika kijiji cha Kiwawa kata ya Mandawa ili kuokoa chanzo hicho ambacho tayari kishavamiwa kwa shughuli za kilimo. Taarifa hii hapa inaeleza zaidi.
Mkuu wa wilaya hiyo Christopher Ngubiagai akizungumza wakati alipowaongoza watendaji na wananchi wa kijiji kufanikisha zoezi hilo, ameonya kuwachukulia hatua watu wote watakaoendeleza uvamizi kwenye vyanzo vya maji. Akiwa ameambatana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bwana Hezron Bugingo, mkuu huyo wa wilaya alimpongeza mkazi mmoja wa kijiji cha Kiwawa Hasani Makacha aliyekiri hadharani kwamba aliendesha kilimo kwenye chanzo hicho cha maji kwa kutokujua, lakini baada ya kuelimishwa ameamua kuwa balozi wa mazingira.
Kwa tuwape elimu wale wananchi namna gani ambavyo mazingira kama haya ni muhimu sana, sio tu kwa maana ya misitu, lakini hata kwa uhai wetu, kwa sababu maji ni uhai, na misitu hii tunavyoharibu, tunavyokwenda kulima mpaka kwenye karibu na vyanzo vya maji, tunajiondoa, tunapunguza hata umri wetu wa kuishi, kwa sababu maji atakapoondoka sasa, ina maana eneo limeharibika na uoto wa asili umekwisha, lakini hakuna tena kilimo, hakuna chochote kilifanyika pale. Tunajiingiza kwenye umaskini zaidi. Tunasema Kilwa tunategemea zaidi kilimo.
Kwa mambo mengi. Kwanza kwa kilimo. Kilimo na Makangaga ndio hata jasi inatoka pale. Na kuna utalii pale. Mto Nyange pale kuna wale viboko. Na chanzo cha maji kinatoka pale. Huu mto Nyange wenyewe umesababisha kuwepo na mabanio mawili. Mpindiro na pale penyewe Makangaga, ambayo yanaruhusu kilimo cha mwaka mzima. Na kama tutatumia kilimo cha umwagiliaji, tuna uhakika wa kulisha mkoa mzima wa Lindi. Makangaga peke yake, sababu kuna hekta ambazo ziko surveyed ziko zaidi ya 2000.
Nilivyokuwa nimeeleweshwa na nimekiri kwamba ile eneo mimi nitaliacha kama kawaida, na bahati nzuri nilielekea kwamba kuitafuta hiyo miti mingine kabla ya kuipata hilo nikaitafuta, na nilikuja mheshimiwa nikamwonyesha ile miti niliyoipanda, kwa sababu lengo sio kuharibu, ila kwa kuwa nilikuwa sijui nilivyotaka kufanya, nikitaka hapa kwenye chanzo chenyewe hiki ndio nipande hiyo miti ili kwamba maana yake ile miti haipa katika kifuku wala kiangazi, maana yake inakuwa muda wote inahifadhi hivyo.
Awali akitoa taarifa ya zoezi hilo, afisa misitu wa wilaya ya Kilwa Mustafa Mfangavo alieleza kuwa miti 500 iliyopandwa ni sehemu ya lengo la kupanda jumla ya miti milioni 1.5 kwa mwaka, ambacho chanzo hicho cha maji ni kati ya vyanzo vinne vilivyo kwenye mpango huo unaofadhiliwa na shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira WWF. Aziza Bakari, Channel 10.